Tunapojiandaa kusimama, naomba tusimame sasa tumwabudu Mungu. Ngweni, unaweza tukatuletea wimbo wa kuabudu ambao utatusogeza mbele za Bwana. Karibu Nyangweni.
Na kuinulia macho yangu na kuinulia juu, na kuinulia macho yangu Jina la Yesu. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe watumishi. Bwana Yesu asifiwe. Tusimame tena tumwambie Mungu wetu kwa ajili ya barabara, kwa ajili ya ajali tu. Anasema nikumbusheni tu, nieleze shida zenu. Tumwambie Mungu kwamba Mungu, simama mwenyewe kwa ajili ya barabara zote za nchi yetu ya Tanzania. Ajali zimezidi, tumwambie Mungu kwamba Mungu, simama mwenyewe, jitetee mwenyewe juu ya nchi yetu ya Tanzania. Jitetee mwenyewe kwa ajili ya barabara zote wanazopita watoto wako, watembea kwa miguu, waendeshao pikipiki, waendeshao magari, waendeshao baskeli, waendeshao mikokoteni. Mungu asimame mwenyewe. Twende moja kwa moja. Baba, katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti, Mungu, tunaiachilia barabara zote, tunaachilia barabara zetu katika jina la
Tunazileta katika barabara zote za Tanzania, tunazileta kwako e Baba. Tunakataa roho ya ajali, tunakataa roho ya ajali kwenye tunakataa roho ya ajali kwenye magari, tunakataa roho ya ajali kwenye barabara, tunakataa roho ya ajali kwenye highway, kwenye kwenye costa, kwenye mabasi, kwenye malori, tunakataa kwa jina la Yesu.
Yesu. Tunaachilia damu ya Yesu, tunaachilia damu ya Yesu, tunaachilia damu ya Yesu barabara zote katika
Baba,
Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Tuna mkutano Iringa, mapambano katika ulimwengu wa roho yalishaanza. Tuendelee kuviweka viwanja vile mikononi mwa Mungu vya Iringa. Tuendelee kumweka mtumishi wa Mungu mikononi mwa Bwana. Vita tayari vilishaanza katika ulimwengu wa roho. Masigano katika ulimwengu wa roho tayari yalishaanza. Tusimame tumweke mtumishi wa Mungu atakayesimama pale kwenye viwanja. Tuendelee kuviweka vile viwanja vya Iringa mikononi mwa Bwana. Wingu la Bwana litue mahali pale kila siku mpaka tutakapoenda kukanyaga mahali pale. Tumwambie Bwana aizingire, aifunike nyumba ya mtumishi atakayesimama kwenye viwanja vile kwa damu ya Yesu. Maana shetani huwa anaona mbali kuliko sisi tunavyoona. Bwana Yesu asifiwe, watumishi wa Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Hebu tumwambie Mungu juu ya viwanja vya Iringa. Tumwambie Mungu juu ya mtumishi wa Mungu atakayesimama pale. Tumwambie Mungu juu yetu sisi wote tuweke tayari kwenda kushambulia mashambulizi na adui pale Iringa. Bwana Yesu asifiwe. Twende moja kwa moja. Baba, katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti aliye hai, tuna mkutano wetu Iringa Bwana. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Tuna imani kabisa kwamba kile tunachokiomba Mungu wetu anatujibu na anatusikia. Bwana Yesu asifiwe. Maana sisi tunaenda mbele zake kwa imani kabisa, na tukiwa na imani kwamba kila tunachokiomba Mungu wetu anasikia. Maana anasema mimi sio kiziwi, wala sikio langu sio zito hata lisiweze kusikia. Bwana Yesu asifiwe. Tuangalie neno la Mungu kwa ufupi linalopatikana katika Injili ya Mathayo sura ya 24 mstari wa 42. Mathayo 24 sura ya Mathayo 24 mstari wa 42. Neno la Mungu linasema hivi: Kesheni basi, kwa maana hamjui ni siku ipi atakayokuja Bwana wenu. Lakini fahamuni neno hili, kama mwenye nyumba angelijua ile zamu mwivi atakayokuja, angelikesha, wala asingeliacha nyumba yake kuvunjwa. Kwa sababu hiyo ninyi nanyi jiwekeni tayari, kwa kuwa katika saa msiyodhani mwana wa Adamu yuaja.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Haya ni maneno ambayo Yesu alikuwa anawaambia wanafunzi wake. Kwanza wanafunzi wake wakamwambia, Bwana, kwa habari za nyakati za siku ya mwisho itakuweje? Itakuwa ni lini na itakuweje? Akawajibu akawaambia, kwa habari ya siku za mwisho mimi mwenyewe mwana siijui, hata malaika wanaoketi katika kiti cha enzi hawaijui, ila Mungu peke yake ndiye anayejua siku ile ya kuja mwana wa Adamu. Bwana Yesu asifiwe. Akasema, mtakapoona chukizo limesimama mahali patakatifu, tambueni kwamba huu nyakati hizi ndizo zenyewe atakazokuja mwana wa Adamu. Mtakapoona taifa linaenda kupigana na taifa, ndio dalili za kuja kwangu. Bwana Yesu asifiwe. Akasema, ninyi ninalowaagiza ni kwamba kesheni, kwa sababu siku ile atakayokuja mwana wa Adamu hamuijui, siku wala saa, hata dakika atakaposhuka mawinguni hakuna anayejua. Bwana Yesu asifiwe. Sisi tumeagizwa kukesha, kujiweka tayari. Akaleta mfano akasema, kama mwenye nyumba angelijua kwamba siku ya leo nakuja kuvamiwa kwenye malango yangu, asingelala usingizi. Mwenye nyumba angejua, angekuwa na taarifa kwamba siku ya leo hii, usiku wa leo hii utaingiliwa kwenye malango yako, nadhani angetafuta hata watu wa kumlinda wawe nje, wa kumpa taarifa kwamba muda huu kwenye malango yako watu wanaingia. Angelikesha, asingesubiri nyumba ivunjwe ili aanze kukesha. Hapana, angekesha kabla hao watu kabla hawajaja. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe, watumishi wa Mungu.
Amen.
Yesu anatuagiza kwamba kesheni, kwa maana siku nitakayokuja mimi mwenyewe ndiye nitakayekuja kuhukumu dunia, lakini siku nitakayokuja siijui. Malaika walioko mbinguni hawaijui. Hiyo siku tutakayokuja kuhukumu ulimwengu ni Mungu peke yake ndiye anayejua hiyo siku. Kesheni, kwa maana siku hiyo hamuijui. Bwana Yesu asifiwe, watumishi wa Mungu.
Amen.
Siku ya kuja kuhukumu ulimwengu huu tunaoishi, siku ya kuja kuhukumu dunia hii tunayoihangaikia, siku atakayokuja kuihukumu dunia hii ambayo tunahangaikia kwamba tule nini, tuvae nini, tujengeje, tuchoreje ramani za nyumba zetu, watoto wetu wasomeje, maisha mazuri tuishije, tuyatafuteje. Hakuna anayejua hiyo siku ambayo mwana wa Mungu atakuja. Hakuna atakayejua majira ambayo mwana wa Mungu atakuja kuihukumu hii dunia, ila dalili zinaonyesha. Bwana Yesu asifiwe. Dalili zinaonyesha kwamba mwana wa Adamu yuko karibu kuja malangoni. Dalili zinaonyesha kwamba mwana wa Adamu yuko malangoni, anakuja kuihukumu nchi. Bwana Yesu asifiwe. Kila wakati na kila nyakati kuna majira yake. Kila wakati unapotimia hapa duniani, majira haya haya tunayoyaishi, tunajua kwamba wakati huu ni wakati wa kufanya hivi. Bwana Yesu asifiwe. Saa hizi tuko kipindi hiki, wakulima wanajua kwamba majira haya tunayoyaendea ni majira ya kukusanya mabua mashambani, tayari kwa kuanza kulima. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Mvua zikinyesha tayari tunaenda kuweka mbegu shambani. Tunamshangaga sana mtu ambaye tunakuta kwamba mvua zinanyesha, yeye ndiye anaenda kutoa mabua. Mvua zimenyesha, zimenyesha. Hata wakipita shambani kwako wakikuta unatoa mabua, mvua zinanyesha, wanakuuliza wanajua huyu mtu kuna shida ambayo ilikuwa mbele yake ambayo ilishindwa kwamba aandae shamba kwa wakati. Kwa sababu majira tunayajua na kila wakati tunaujua kwamba huu ni wakati wa kufanya hivi. Bwana Yesu asifiwe. Hata wakulima wa maharage hivyo hivyo wanajua kwamba tarehe za kupanda maharage ni hizi. Ukichelewa tarehe hii hayatakuwa ni maharage, yatakuwa na wadudu. Bwana Yesu asifiwe, watumishi wa Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Hata wakulima wa kahawa wanajua mvua isiponyesha mwezi wa 9, ina maana mwaka huo hauna nini? Hauna mazao.
Matunda hayapo. Kila mtu anajua majira yake na wakati wake. Kila mtu anafahamu kabisa, hata wafanyabiashara wanajua. Ukikosea miezi hii, biashara basi. Huwezi ukaenda saizi ukasema naenda kutafuta ufuta Chunya, utaukuta. Majira yalishapita, wakati ulishapita. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo kila wakati, kila muda, kila wakati una majira yake. Kila wakati una kipindi chake cha kwamba kipindi kama hiki unaenda kutafuta zao kama hili unalikuta kwa urahisi. Majira yanaonyesha. Hata hivi hivi tunavyoishi duniani kama wana wa Mungu, majira yanajidhihirisha kabisa na majira yanaonekana kabisa kwamba huu ni wakati gani na majira haya ni ya nyakati gani. Majira yanadhihirika kabisa. Majira yanatutazamisha kabisa kwamba wakati tulio nao huu yatupasa tukeshe. Wakati tulio nao huu yatupasa kumtafuta sana Mungu kuliko vitu vingine. Maana nyakati na majira tayari yanaonyesha. Dalili zimeshaonyesha. Bwana Yesu asifiwe. Wanawake kwa wanawake wanaoana ni dalili zinaonyesha. Bwana Yesu asifiwe. Wanaume kwa wanaume wanaoana ni dalili zinaonyesha. Bwana Yesu asifiwe. Neno linasema mtakapoona patakatifu pameingia machukizo, mjue hizo ni dalili zimeshaonekana tayari. Saizi roho ya kutokujali imeshaisha kwa wanadamu. Saizi wanadamu kwa wanadamu wanaogopana. Zamani mtu kama anatembea kwenye msitu akimuona mtu alikuwa anakimbilia kwamba nafuu namuona mtu mbele yangu. Lakini majira tuliyo nayo haya, ukimuona mtu mbele yako kama unatembea unaanza kuogopa kwamba je, ni mtu wa kawaida yule? Hata ni zuri. Wakati huko nyuma watu walikuwa wanakimbilia. Sasa hivi hata kama mtu anaingia kwenye malango yako usiyemfahamu, unakuwa na maswali mara mbili mbili kwamba huyu mtu amekuja kwa amani au kuna kitu amekuja kunipeleleza. Kama vile Ibrahim alivyowapokea wale watu waliokuja ndani mwake. Ingekuwa ni miaka ya leo akiingia ndani mwako mtu unaanza kumuuliza uliza mara mbili mbili kwamba ametokea wapi, kwamba huyu mtu ni wa aina gani. Ni kwa sababu wanadamu wamekuwa ni wanyama. Ni kwa sababu wanadamu kwa wanadamu tumeanza kudhuriana. Ni kwa sababu ya wanadamu kwa wanadamu tumegeukana kuwa wanyama. Ni kwa sababu ya wanadamu kwa wanadamu tunatafutana. Mwanadamu anatafuta roho ya mwanadamu mwenzake. Watu tumeanza kuogopana. Amani imeshapotea. Bwana Yesu asifiwe. Amani imeshapotea tunapotembea duniani. Hata kama wewe hapo unasafiri unaenda kwa mtu unasema saizi watu zamani walikuwa wanakimbilia, watu wanasema nitaenda kulala kwa mchungaji. Nitaenda kulala popote pale. Nitaenda kulala tu hata kanisani, nitasema nimekuja nimetoka sehemu fulani au ni mshirika wa sehemu fulani. Saizi hata ukienda kwa wachungaji kusema nimetoka sehemu fulani, tunataka cheti na muhuri wa ushirika na sahihi ya mchungaji. Bwana Yesu asifiwe. Au ya mzee wa kanisa. Kwa nini? Kwa sababu amani imetoweka. Kwa sababu tumeanza kuogopana kwamba naweza nikamlaza huyu mtu nisijue alikotoka, kanizuru usiku, akawazuru watoto, akanizuru mifugo yangu, akazuru mali zangu zilizoko ndani. Kwa sababu mwanadamu amegeuka amekuwa mnyama. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Zamani hapana. Mtu akienda tu akisema naenda Mbozi, nimetokea ushirika wa Iyunga, naenda Mbozi, naenda Tunduma, analala bila wasiwasi. Kwa sababu amani ilikuwepo, tulikuwa hatuogopani, kulikuwa hamna vitisho. Mwanadamu hakuwa mnyama, alikuwa ni mtu. Bwana Yesu asifiwe. Mwanadamu alikuwa ni binadamu aliyeumbwa kwa mfano wa Mungu. Sasa hivi tumeumbwa kwa mfano wa Mungu, lakini matendo yaliyoko ndani, lakini vitu vilivyoko ndani ya moyo wa mwanadamu vinatisha. Bwana Yesu asifiwe. Mwanadamu anaweza kaja kwako hapa akadanganya tu kwamba hivi na hivi. Tumeanza kuogopa. Tumeanza kuogopa. Mtu mimi akija ndani pangu hapa naanza kufikiria kwamba je, huyu mtu amejaa amani? Maana nakuta asilimia kubwa wanaokuja wana mambo ya ajabu. Asilimia kubwa wanaokuja hapa wanakuja kanisani hapa kwa ajili ya kutapeli. Yaani mtu amekuja anakuja anasema nikatapelie kanisani. Hata aliyekuja mwema tunashindwa kuelewa. Kwa sababu wamejaa udanganyifu, wamejaa dhuluma, wamejaa mambo ya ajabu. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Dunia imeharibika.
Dunia imechange, mwanadamu amechange, dunia iko vile vile, ila mwanadamu anayeishi dunia ndiye ameshajiharibu. Mwanadamu anayeishi dunia amesha. Tujue nyakati tulizo nazo na majira tulio nayo haya sio sawa na majira ambayo yalikuwa hapo nyuma, sio sawa na majira ambayo yalikuwa huko nyuma. Nyakati tulizo nazo sasa hizi ni za hatari. Wanasema mtakapoona maarifa yameongezeka sana, ndipo mjue, mtambue kwamba mwana wa Adamu yuko malangoni. Mtakapoona kwamba ndugu na ndugu wanachukiana, mjue kwamba nyakati na majira niliyoyasema ndio haya. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Dalili tulishapewa, ila siku atakayokuja kuhukumu hatunayo, ni fumbo kwetu. Siku atakayoshuka mwana wa Adamu kuihukumu dunia ni fumbo kwetu, ila majira yote na dalili zote za namna atakavyokuja na dunia itakavyokuwa tunazo mikononi mwetu, na tunaziona kwa sura zetu, na tunaona kwa nyuso zetu, na tunaona kwa macho yetu, na tunatazama kabisa kwa macho yetu kwamba hizi dalili alizosema mwana wa Adamu kwamba niko malangoni ninakuja, ziko tunazo kwenye malango yetu. Kesha mwana wa Mungu, jitahidi kuwa karibu na Mungu, jitahidi kuwa mbele za Bwana, jitahidi kusimama upande wa Mungu, jitahidi kusimama mbele za Bwana, jitahidi kuwa karibu na Mungu. Nyakati tulizo nazo hizi ni nyakati mbaya, ni nyakati mbaya. Anasema watu watakuwa wenye kujipenda wenyewe, watu watakuwa ni wenye kujisifu, watu yani watakuwa hawawapendi wa kwao, watu watawakana wazazi wao. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Watu watakuwa ni watu watakuwa ni wakorofi. Watu watajipenda wenyewe kuliko kumpenda Mungu. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Dalili zote zimeonekana. Dalili zote zimeonekana, watumishi wa Mungu. Wewe uliye mwana wa Mungu unayesoma nyakati na majira, tambua kwamba wakati tulio nao huu sio wakati salama. Mtoto anamwinukia baba, anamuua. Baba anamwinukia mtoto, anamuua. Huruma imetoka duniani. Upendo umeisha. Upendo umeisha. Kila mtu anajiangalia mwenyewe kwamba yeye ndio bora kuliko mwingine. Kila mtu anajiangalia nafsi yake. Hakuna kuhurumiana tena. Hata kama mtu amemkosea mtu hataki kumsamehe, analikalisha tu moyoni. Tumekuwa kama ni watu wa nje tusiomjua Bwana. Anasema nimekusamehe ila sitasahau. Hivi hivyo umemsamehe mtu jamani? Bwana Yesu asifiwe, watumishi wa Mungu. Mtu anasema hivi fulani alinikosea. Yaani alinikosea, nikifikiria alivyonikosea, ila nilishamsamehe, lakini kuja kusahau kile alichonifanyia siwezi kusahau. Hivi umemsamehe mtu hivyo jamani? Wapendwa, umemsamehe mtu? Unasema nimemsamehe ila sitakuja kusahau. Wakati Mungu wetu yeye anasamehe na kusahau. Lakini wewe unasema fulani alinikosea. Yaani nikikumbuka tu, yani nikikumbuka tu, moyo unauma, unauma, moyo unawaka nikimwona tu, yani basi tu, ila nilishasahau, ila nilishamsamehe, ila siwezi kusahau. Unatembea nalo hilo hilo tu, mwana wa Mungu unasema alinikoseaga, nilimsamehe ila siwezi kusahau. Ina maana hapo hujasamehe. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Sisi tulio wana wa Mungu inatakiwa kwamba yani mtaki kukosea, samehe alafu sahau, endelea kuchapa hapa kwenda mbele.
Amen.
Mtaki kukosea, sahau. Usishikilie kile kile alichokukosea mtu. Unasema nilikosea mimi, alinikosea ilikuwa gumu mno, yaani ilikuwa gumu mno, huenda nirudisha hata maendeleo yangu nyuma, huenda niliyumba kwa sababu ya fulani, siwezi kusahau mimi, ila nilishamsamehe. Hapana, hapana. Huenda hivyo hivyo unaposema kwamba siwezi kusahau, ndio hicho hicho kimekukalisha hapo hapo katika ufalme wa kwenda mbinguni.
Amina.
Sisi tulio wana wa Mungu inatakiwa tusamehe, alafu tuachilie, alafu tusahau, alafu tuendelee kwenda mbele. Bwana Yesu asifiwe.
Amina.
Ufalme wa mbinguni unapatikana kwa gharama. Safari ya kwenda mbinguni ni ya gharama, watumishi wa Mungu. Ufalme wa mbinguni unapatikana kwa nguvu, na wenye nguvu ndio watakaouteka ufalme wa mbinguni.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe. Ufalme wa mbinguni hauteki kwa Njema Mungu uliokubalika machoni petu, ambao umetupa neema na kibali cha kuja asubuhi hii mikononi mwako Bwana wa majeshi. Asante kwa namna ulivyoiachilia neema yako katikati yetu Mungu mwema. Asante kwa kuwa wewe ni mwaminifu asubuhi, mchana, jioni na hata usiku. Bwana wewe ni mwaminifu. Ni mwaminifu masaa yote Mungu unayetuwazia mema kila siku. Asante kwa ajili ya ujumbe wa neno lako uliotukumbusha siku ya leo kwamba tukeshe, kwa maana hatujui wakati wala saa ya kuja kwako e Bwana. Tunajua siku yoyote ile mfalme wa amani unaweza ukashuka mawinguni, na parapanda itakapolia Bwana, sisi kama watoto wako tutakuwa upande gani? Tusaidie Mungu kushika neno lako, tusaidie Bwana kushika maagizo yako, tusaidie Mungu kutembea katika neema yako hii uliyoiachilia kwa nyakati hizi za mwisho, katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti aliye hai. Ninakuinulia sifa na utukufu na heshima Mungu, maana peke yako mfalme wa amani unastahili, peke yako mwamba wa uzima unastahili, peke yako kimbilio letu na msaada wetu wa karibu, katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti aliye hai. Asante kwa kuwa wewe ni mwema Bwana, asante kwa kuwa wewe ni mwaminifu, katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti aliye hai ninakurudishia sifa na utukufu na heshima mbele za uso wako Bwana. Amen. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Bwana asifiwe. Ninaomba tusimame dakika moja. Kila mtu ajikabidhi mbele za Bwana tunapotoka katika malango haya. Kila mtu amwambie Bwana mahali anapoenda, uso wa Bwana uende pamoja naye. Kila mahali unapoenda mwambie Bwana, naomba uso wako usinipite, naomba wingu lako Bwana litembee pamoja na mimi kwa siku ya leo. Twende moja kwa moja. Baba, katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti aliye hai, Mungu tunaomba uso wako uende pamoja na sisi Bwana kila mahali tutakapoenda kwa siku ya leo. Ninaomba usimpite kila mmoja Bwana aliyeko mahali hapa Bwana, usimwache wala usimpungukie Jehova kabila la Yuda, katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti aliye hai. Usituache Yehova, usituache Bwana, usituache Mungu wa majeshi, katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti aliye hai. Mungu, ninaomba uso wa kila mmoja uende pamoja nasi. Neema yako Jehova itoshe. Neema yako Bwana itoshe. Neema yako Bwana itoshe. Neema yako Yesu itoshe. Neema yako Bwana itoshe. Neema yako Bwana itoshe. Katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti aliye hai. Baba, katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti aliye hai, katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti aliye hai. Asante Mungu kwa kuwa Bwana Yesu asifiwe.